Lakini sio sehemu ya kumkosoa kiongozi wa serikali.
Alikosea kuzungumza masuala ya haki na kutekwa madhabahuni kwake?
Siwezi moja kwa moja kusema amekosea kwa sababu kila mtu na maarifa yake.
Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Karibu sana katika mahojiano haya maalum. Leo nimemtembelea Nabii Ernest Zakaria, mtumishi wa Mungu huyu wa huduma ya ukombozi iliyoko pale maeneo ya Engo Sheraton, kata Sinoni, jijini Arusha. Lakini nyumbani kwake hapa ni maeneo ya Block F, kata ya Engutoto. Tumekuja kuzungumza naye mengi ambayo tutataka kufahamu zaidi kwamba Nabii Ernest ni nani na huduma yake alianzaje na namna ambavyo huduma yake anaitofautisha na mambo mengine. Nabii Ernest, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Amina. Unaendeleaje?
Tunaendelea vizuri.
Nimekukuta hapa kwenye mji wako, kweli hapa ni Bethlehem bwana. Miti na nini.
Unaona kama unasikia waterfalls hapo, maji yanalia. Kwa kweli kuna utulivu Mungu amefanya.
Kwa nini ukapaita hapa Bethlehem?
Nimeita Bethlehem kwa sababu ni sehemu Yesu alipozaliwa na mimi ndio natokea hapa. Kwa hiyo Bethlehem Yesu alizaliwa kwenye hori la ng'ombe. Ndio maana nikapaita Bethlehem kwa sababu ni sehemu ya kubatizia watu na ni sehemu pia ambayo nabii anapoishi.
Kwa hiyo hapa hapa unabatizia watu.
Kuna sehemu ya kubatizia watu hapa.
Kwa hiyo kama ukiwa na zile ibada za meza za Bwana baada na ubatizo huwa wanakuja hapa nyumbani.
Wanakuja hapa Bethlehem. Kwa hiyo watu wanazaliwa hapa.
Nataka kufahamu wewe ni baba wa watoto wangapi?
Mimi ni baba ya watoto watano na wale watoto nimewazaa peke yangu.
Kwa nini umesisitiza umewazaa peke yako?
Si kwamba hamna mtoto nje.
Ukimuuliza mama vizuri, wewe ana siri zake.
Hamna siri. Kwa sababu mama ametulia na namwamini mke wangu.
Na katika huduma yako ulianzaanzaje mpaka uko hivyo ulivyo leo, na watu wanakufahamu na watu wanakuamini, una maelfu ya washirika sasa hivi wanakukimbilia?
Mimi kwanza nilikuwaga conductor wa magari hapa mjini. Nimepiga Mgulelo, Tengeru, Usa, maji ya chai.
Daladala hizi.
Nilikuwaga conductor, naenda Ngaramtoni, Usa. Kwa hiyo nilikuwa conductor mpaka nilipofikia kiwango cha kuwa dereva wa madaladala, nikafikia kiwango cha kuendesha costa za magari Arusha Moshi, na nikaja sasa baada Mungu akaniita nikiwa kwenye ice. Kila siku nasikia sauti inaniambia kaokoke. Sasa nakuja namwambia mke wangu, hii sauti inanisumbua. Siku moja nikaenda kwa tajiri yangu akanishika.
Kwa hiyo ulikuwa daladala ilikuwa sio ya kwako, ilikuwa unarudisha hesabu.
Inarudisha hesabu. Siku moja nikaenda kwa tajiri yangu, hiyo sauti inanisumbua tu. Tajiri siku hiyo gari karibika. Tajiri akanifanyia vitu ambavyo sio nzuri. Nikaondoka. Sasa nikiwa njiani sauti ile ikaja ikaniambia, si nimekuambia ukaokoke. Sasa ikija ile sauti naijibu kwamba naenda sasa, nimekubali. Kwa sababu vitu vingi nimefanya mjini ambavyo sio vitu vizuri.
Kwani wewe dini yako ni dini gani?
Mimi ni mkeketi.
Yaani ulikuwa mkeketi kabla ya kuwa hivi.
Ya kwa hivi. Sasa ile sauti ikawa inanisumbua kulingana na vitu ambavyo nilikuwa navifanya sio nzuri. Basi nikaenda kwa mke wangu mara tatu, nikamwambia hii sauti inanisumbua nikaokoke. Mshangazi yangu akaja, ambayo ni shangazi yangu kabisa, nikamwambia shangazi, kuna sauti inaniambia nikaokoke lakini sijui mahali ya kwenda kuokokea. Hebu naomba nipeleke kwa manabii hawa.
Na yeye ni Mkristo.
Yeye ni Mkristo. Akaniambia usihangaike. Twende hapa, kuna nabii hapa amekuja juzi hapa. Ndio nikaenda sasa kwa huyo baba. Nilivyoenda kwa huyo baba akaniombea, anaitwa Emmanuel Gunda. Nikaenda kwake akaniombea. Akaniombea kabisa. Kabla ya kwenda kwa huyo baba nikapata ajali. Gari kakataa kukata steering. Sasa gari ilivyokataa kukata steering ikagonga mahali. Nikasema Mungu wangu, leo nakufa.
Kwa hiyo ni kama kile kisa cha Yona.
Nikafikiria kwamba sasa kati nalia, yani machozi yanateremka.
Nikasikia hiyo sauti tena, si nilikwambia ukaokoke? Sasa sauti ingine ikaja ikakwambia ingekuwa ni nduruma imekataa hiyo sterling, singeenda kuua watu 20. Sasa hiyo sauti ikawa inanisumbua sana. Sasa nikaijibu nitaenda kuoko. Nikijibu tu hiyo sauti naenda kuokoka. Nikiwasha gari inakata sterling. Inakata vizuri. Nikaenda kwa taratibu, nikaweka gari kwa tajiri, tajiri akanifanyia vitu ambavyo sio nzuri. Nikaenda siku hiyo ikawa mwisho. Nikaenda kwa mke wangu, mke wangu akaniambia muite shangazi, shangazi akanielekeza kwa huyo Nabii Emanueli. Sasa ndio akaenda akaniombea, nikawa safi, nikapenda maombi. Nikatengenezwa pale, mimi nikawa nafagia kanisa, naosha viti ya kanisa, nafanya kazi ya kanisa, siondoki hapo kanisani. Nikawa naogopa kwenda mjini kwa sababu nikienda mjini nitafanya tena vile vitu vibaya. Basi.
Vitu vibaya vitu gani? Kwa sababu sasa hii haufanyi tena, si vilishapita.
Sasa kwanza nilikuwa naibia watu mfukoni. Naibia watu, alafu nauza bangi kidogo, alafu nakuwa mbabe. Nikifika kama nimeanzini pale, nafungia magari mengine hayapaki kwa sababu ni mbabe, kama ni ngumi naweza sana. Namfungia magari, nawaambia pakia gari. Hiyo gari ikipakia napewa 2000, gari inaenda. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sio salama kwa Mungu.
Shilingi ngapi ya abiria ukahisi kama
Kuna pesa ya mwisho ambayo nilikuwa nimechukuliwa kwenye Biblia. Yaani wakati naendesha gari, huyo mama ameweka Biblia yake, nikaiba 20,000. Nikachomoa nikaficha.
alikuwa haoni?
Hajaona, huwezi kuona.
Alikuwa yani ulikuwa mtaalamu ule.
Yaani huwezi kujua. Sasa nikaona hivi vitu vimekuwa vibaya, vinanizidi. Nikasema hivi siku nikienda mbinguni naenda kuchomwa, unaenda wapi? Mbona kama nimekuwa shetani kabisa.
Na bangi ulikuwa unachukulia wapi sasa?
Unajua nilikuwa nachukulia Ngaramtoni. Kwa hiyo nachukua ya kwangu ya kuchoma na ya kuuza. Kwa hiyo nakuwa hapo mjini ni mtemi. Na kupiga watu, yani kama mtu hata akija kunichangia watu watano na wapiga wote. Sasa nikaa inaniuma roho, ikafika mahali inaniuma roho kwamba kwa nini nafanya hizi vitu? Haifai. Ndio sasa ile sauti ikaanza kunijia, kaokoke, kaokoke.
Kwa hiyo ukaenda kanisani sasa pale. Mke wako alikuelewa kweli? Kwa sababu ile kazi ya daladala ndio ilikuwa inawapa watoto kula na riziki.
Mtumishi, nilikuwa sileti hata hela nyumbani. Nikipata laki, mirungi,
Bangi.
bangi, kuberi, konyagi, wanawake.
Wanawake.
Sasa hiyo laki na simeisha. Laki imeisha. Mimi nikileta hela ni 3,000 au 5,000. Siku nimefikisha 5,000 ni bahati nyumbani. Nikawa sasa roho inafanyaje? Inaniuma.
Kwa hiyo kanisani pale sasa ukawa unafagia, unafanya nini, ukawa unaelewa.
Nalelewa pale sasa, nikalelewa pale kama miaka 2. Nikawa sasa napenda kufunga na kuomba, kufunga na kuomba, kufunga na kuomba. Nikawa napelekwa mlimani na baba. Baba anapeleka mlimani, nikawa sasa sishughuliki tena na daladala kwa sababu nikienda kwenye daladala naogopa kama nitarudi kwenye zile tabia. Kwa kweli Mungu alinisaidia na mpaka sasa unabii wangu ni ile unabii wa ukweli. Yaani ile nabii wa ukweli, na ndio maana nikikutana na mtu mlevi nina uwezo kumbadilisha. Na nina uwezo na nguvu ya kumueleza kitu na kanielewa. Kwa hiyo ndio pale unabii wangu ulipoanzia pale, nikalelewa pale mpaka nilipoenda kuanza huduma ya Lorien.
Ulianzaanzaje huduma sasa ukaanza kusimama mwenyewe na kwa miguu yako, na ulianza kama na washirika wangapi?
Nilianza na washirika watatu.
Watatu. Mke wako?
Kwanza mke wangu alikuwa ni mzazi, kwa hiyo nilimwacha nyumbani.
Wewe ni mtu wa wapi?
Yeye ni mtu wa Sekei.
Sekei hapa Arusha. Na mlizaliwa wangapi kwenye familia yenu pale?
Tulikuzaliwa watu 6, mimi ni wa kwanza.
Mtoto wa kwanza. Mtoto wa kwanza alikuwa mla mirungi na nini na nini.
Ndio hiyo mambo yote hayo.
Okay. Kwa hiyo ukaanza na washirika watatu.
Watatu.
Unawakumbuka mpaka leo?
Wengine wako kanisani. Nadhani kuna mmoja tu amebaki kanisani. Amebaki kanisani. Na nilipoanza na washirika nilifika sasa hivi na hesabu washirika kuanzia 1000 kwenda mbele.
Kwa ibada moja hiyo.
Kwa ibada moja tu, kwa sababu sina ibada mbili, nakusanya kwa mara moja.
Sasa ukaanzia Olorien.
Kanzo Lorien nikawa sina viti, lakini nikamuomba jirani mawe, matofali, tukawa tunapanga matofali, tunaweka mabanzi chini, watu wanakaa bila hema hata kama hili. Kwa hiyo injili kaenda. Injili kaenda. Siku moja nikauza kiwanja changu, nikanunua vyombo vya injili. Nilivyouza nikanunua vyombo vya injili, nikaendelea, nikawa natengeneza maturubai, haya maturubai ya blue. Kanisa likaendelea mpaka sasa hivi.
Baada ya hapo
Lere nikaja hapa 88. Nilivyokuja hapa Njiro 88, nilikaa pale Njiro 88.
hapo washirika wamefika kama wangapi?
Wakati ule 88 nimefikisha washirika 100. Wanaendelea kuamini. Na nilivyohama 88 kwenda Kikwakwarubii. Nilivyoenda Lemara Kikwakwarubii, nimekuwa na washirika zaidi ya 200. Wanaongezeka.
Kwa hiyo na sasa tunavyozungumza ndio uko Engo sasa.
Niko sasa hivi Engo, na pale Engo kwa kweli nimekusanya watu. Na watu Mungu alileta watu na watu waliamini Injili na kanisa ni pana. Na bado pale naendelea kuendelea kupalilia maono.
Na lile eneo sasa ni la kwako, limenunuliwa na kanisa sasa au bado mnakodisha?
Lile eneo ni mtoto wangu wa kiroho amenipa na akaandikisha kabisa
Kwamba ni eneo la kanisa.
kanisa.
Sio la kwako, sio la Ernest, ni la kanisa.
La kanisa la Israel Ukombozi
Kwa hiyo hata siku haupo.
inaendelea.
Sasa wakati huduma hiyo imehama taratibu taratibu, ni vipingamizi gani ambavyo ulikuwa unavipata unaona kabisa mbona kama hii ni tatizo kubwa hili?
Vipingamizi mtumishi wa Mungu ni vikubwa. Mwanahabari, vipingamizi ni vikubwa kwa sababu mimi nilikuwa ni mtu wa kupelekwa kila siku ofisini. Pelekwa ofisi ya kijiji kwamba napiga kelele. Na nikitoka kule, nikifika kule naongea tu kwa hekima, nasamehewa, mwingine tena nainuka na nipeleka. Naenda tena naongea kwa hekima. Kwa kweli nimeteseka. Kuna wakati nimeletewa mpaka mbwa kwenye madhabahu waning'ate mbwa. Lakini nikamshika tu Mungu kwa imani nikaendelea, lakini changamoto ni kubwa.
Ni muujiza gani ambao uliwafanya pia hata washirika walikuamini zaidi na kupitia hao Mungu akakufungulia milango zaidi, watu injili ikafika mbali?
Waliamini kwa sababu kama hivyo nimesikia mtu akisema naenda kufanyia operation Seliani.
Alikuwa anazungumza tu na mwenzake.
Alikuwa anazungumza na mwenzake na mimi napita njiani. Sasa boma yake kuna njia nyembamba ya kutokea barabarani. Sasa napita nikasikia naongea kwa Kimasai. Nikasimama nikasikiliza, walivyonyamaza nikarudi nyuma nikamwambia mama, usiende kukatwa tumbo. Naweza kukuombea na Mungu akakufanyia muujiza. Akaniambia kweli? Nikamwambia eh. Akaniambia njoo basi niombee. Ndio nilivyofanya zile ishara siku hiyo, akatapika damu. Alipotapika damu pale akanipeleka tena kwa mtoto wake. Uvimbe imeondoka. Akanipeleka tena kwa wagonjwa wengine wakaendelea kupona, na mpaka sasa hivi miujiza zinaendelea.
Vyovyote kuna wakati unatamani upate furaha wewe mwenyewe na familia na watoto. Wewe unapenda timu gani kati ya Simba na Yanga?
Sina nafasi ya kuangalia timu kwa sababu mimi niko busy kwa masuala ya kumhudumia Mungu.
Kwa hiyo haujawahi kushabikia masuala
Biblia imesema huwezi kutumikia mabwana wawili, na Biblia inavyosema hivyo ni ukweli, kwa sababu nikienda kwenye mpira nikiwa mtume wa Mungu nitaishilia kwenye mpira. Mimi ni mtu wa kuombea message za watu, mimi ni mtu wa kukaa kwenye faraga na Mungu ili niweze kupata nguvu ya kuponya watu. Kwa kweli mimi sipendi.
ya wewe ni chama gani cha siasa?
Chama cha siasa mimi niko kwa ajili ya wote, kwa sababu ninavyokueleza kwamba mwanajeshi hana chama, yuko kwa sababu ya kulinda raia na yuko kwa sababu ya taifa. Kama mimi sasa nikiwa nabii, niko kwa ajili ya watu wote.
Na pia wakati wa kura nawahimiza watu wakapiga kura. Nawahimiza watu kama ni wakati wa kumchagua rais, nawahimiza kama ni wakati wa kuchagua watu nani mwenyekiti, nawahimiza pia.
Na mnaposimama madhabahuni, mnaposema labda kiongozi fulani ni chaguo la Mungu, huwa ni Mungu yupi ambaye anawaonyesha?
Mungu anayetuonyesha ni katika ulimwengu wa kiroho, kwa sababu wakati ukiwa kwenye maombi ndio unapata signal kwamba atakayepita sasa ni huyu.
Na anakuonyesha na chama?
Anaonyesha kila kitu. Neno la Mungu ndio linatupa direction. Kwa sababu na Biblia inasema katika Yeremia kwamba nabii atabirie amani. Neno la nabii hilo likitimia, Mungu kweli amezungumza naye. Katika Yeremia hiyo 29 kuanzia mstari wa 9.
Wanasiasa wanawaambia viongozi wa dini, msichanganye dini na siasa. Mnapokuwa katika madhabahu, mhubiri mambo ya mbinguni peke yake. Ila kwa mfano mwenyekiti wa kijiji ama mwenyekiti wa mtaa, kwa vyovyote utakuwa shahidi pale kanisani kwako, lazima aliwahi kuleta barua kwamba bwana, naomba unitangazie wananchi wangu siku fulani kuna mkutano 1 2 3. Yaani nyie kutumia siasa kanisani ni haitakiwi, ila wanasiasa kutumia madhabahu zenu kueleza masuala yao ni sahihi.
Hicho kitu hakipo, kwa sababu sisi tunahubiri vitu vya rohoni na chama ndio kama hivyo nilivyokuambia, mimi sina chama, kwa sababu nikiwa na chama nitawachukia watu fulani, nitawapenda watu fulani. Mimi naombea taifa, sijui mnanielewa, lakini siwezi kuhubiri habari ya chama kwa sababu sintapata nafasi saa ngapi na nadili na wagonjwa. Siwezi. Kama nabii kama mimi.
Maana ya siasa ni nini?
Siasa ni uongo. Ndio maana siasa ni uongo, kwa sababu mtu anakuambia leo ukinichagua nitatengeneza barabara, ukimchagua hatengenezi hiyo barabara. Sijui mnanielewa. Kwa hiyo siasa inakuwa kama ni uongo. Lakini ni pia inaleta changamoto ya maendeleo kati ya chama na chama. Kwa hiyo kwa sababu chama ile isipofanya maendeleo atasema hii chama hii itatunyang'anya. Kwa hiyo anafanya maendeleo ili wananchi waamini. Wananchi pale watakavyoamini, wa imani yao inajengeka katika hiyo chama. Kama hii sasa CCM inajengeka kwenye CCM. Kwa hiyo wao wa Chadema wakipiga kelele wao wa CCM wanafanya maendeleo. Kwa hiyo pia ni nzuri, pia mambo ya chama ni nzuri, lakini wa chama wasimame kwenye chama, wa roho wasimame kwenye roho, ndivyo tutakavyofanikiwa.
Kanisani kwako unahubiri haki za watu.
Nahubiri haki za watu, lakini kwa watu walioonewa na shetani, na siwezi kumzungumzia mtu nje ya kanisa. Nazungumzia mtu ndani ya kanisa. Maana yake kuna watu ambao wagonjwa ndio nadili nao mimi, watu ambao wanataka kutapeliwa na wafundisha, angalieni msitapeliwe kwenye mitandao, angalieni hichi, angalieni hichi, angalieni hichi, kwa sababu ni jambo langu la kiroho.
Nimekuona pia una smartphone nzuri tu. Ulio kufuatilia taarifa za watu kupotea na kutekwa,
Nimewahi kusikia, lakini katika kusikia kwangu, shughuli yangu ni kuombea, sio kuongea, kwa sababu naamini nikiomba pasipo kuongea italeta maana nzuri.
wewe utajisikiaje endapo umesema utaombea tu ila huwezi kuzungumza? Usikie labda msaidizi wako wa karibu, bwana amepotea, ametekwa, hajulikani alipo.
Ni lazima nipige magoti ili apatikane, kwa sababu naamini mimi katika roho. Lakini nikiwa labda ni mbunge, naweza kuongelea bungeni, lakini siwezi kuongelea kanisani kwa sababu sio sehemu yake. Sijui unanielewa. Ni kwamba wachama waongelee bungeni, sijui mnanielewa, waongelee kwenye vikao vyao vya chama, lakini mimi nabidi niseme jamani, tuombeeni nchi kwa sababu watu wanapotea na hatujui wanapoteaje. Na ndio maana mimi napenda kusema akili kichwani Yesu moyoni, pesa mfukoni. Maana yake lazima ukiwa umeokoka uwe na akili.
We madhabahuni kwako huwezi kuhubiri haki hiyo.
Nahubiri haki lakini katika roho.
Yaani imekaa kaje tu dadavulie kidogo.
Yaani ni hivi, kwa mfano wewe umekuja unaumwa, mimi ndio swala langu la kuzungumzia. Wewe umekuja unataka kuokoka, mimi ndio swala langu la kuzungumzia, kwa sababu madhabahu yangu ni inaponya watu. Sijui umenielewa. Na wewe ukija ukiniambia baba, nimeibiwa hela, na kuombea, njoo nikuombee ili umkamate mwizi, na nikikuombea ukienda kumkamata mwizi, si haki nimeshafanya? Lakini siwezi kuongelea vitu ambavyo havihusiani katika madhabahu.
Anaitwa Daniel, eh? Alitupwa katika tundu la simba. Na yule mfalme anaitwa ni nani yule? Dario alimtupa. Alipomtupa, lakini msimamo wa Daniel ni kwamba alikuwa anataka kumwabudu Mungu wa kweli.
Sawa.
Lakini mwisho wa siku alichokuwa nakitamani aone kwamba huyo Mungu wake tena akamdhihaki, akasema bwana, ngoja tuone kama huyo Mungu wako atakusaidia. Lakini mwisho wa siku ni kwa sababu alisimamia ukweli. Yani Daniel alikuwa anasema ukweli, yani kama ni amenyooka amenyooka. Ni kama vile alikuwa anapenda haki zaidi. Sasa mbona nyie mnatofautiana na hawa mitume na manabii wa Biblia?
Sijatofautiana kwa sababu Danieli alizungumzia habari ya kiroho kwamba mimi nasimama hivi kwa kumwabudu Mungu.
Lakini alimfuata mfalme akamwambia, mimi siwezi kumwabudu Mungu wako huyo.
Ndiyo, alimfuata mfalme, lakini bado alikuwa anatetea mambo ya rohoni kwamba siwezi kuabudu sanamu, kwa sababu nikiabudu sanamu ina maana nimetoka katika Mungu. Sijui umenielewa. Hilo ni jambo la kiroho, sio jambo la siasa.
Unaweza ukamfuata sasa hivi mbunge ukamwambia mbunge, sikiliza bwana, hiki unachokifanya sio.
Naweza kumfuata lakini siongelee kwenye like ya madhabahu kwa sababu sio sehemu yenyewe, lakini ina uwezo kumfuata katika vikao na katika nafasi niliyopewa pia.
Nilikuwa natengeneza hoja ya swali langu. Juzi kuna nadhani ndicho kinachoendelea sasa hivi, kufungiwa kwa kanisa la Askofu Gwajima. Kwanza Gwajima unafahamuje? Kwa sababu miongoni mwa watumishi pia wewe upo.
Namfahamu Gwajima kwa muda mrefu wakati anafanya huduma, lakini ni wale mababa waliotutangulia. Na kufungiwa kwake kanisa, unajua mambo ya kanisa isimame kama kanisa. Sijui unanielewa. Ndio hichi hapo unachoniuliza mwanahabari kwamba wewe huwezi kutetea chama fulani kwenye kanisa. Siwezi, lakini naombea kwa sababu madhabahu yangu ni ni sehemu ya kuponya watu. Sijui mnanielewa. Mimi nadili na wagonjwa kwa ajili ya kupunguzia serikali nini kazi ya mahospitali. Ndio kazi yangu. Lakini nikiona kuna watu wa chama wanataka kuuana, naingia kwenye maombi, nawaambia watu jamani, tuombeni kwa sababu chama fulani sipigane, chama fulani sifanye hivi, kuombea usalama utokee.
Kwa hiyo
Lakini siwezi kusema leo nimseme rais katika madhabahu vibaya, sio nzuri. Kwanza sio hekima, sababu kuna kitu kinachoitwa hekima. Kwa hiyo lakini kama mimi ni mbunge naweza kuongelea bungeni, kwa sababu ndio sehemu yake. Lakini madhabahu ni sehemu ya kuponyea watu, ni sehemu ya kutendea haki, ni sehemu ya kusema tuombeni jamani chama isipigane, tuombeni jamani watu wasiuane, tuombeni jamani watu wasitekane, tuombeni rais yetu asiuawe, tuombeni rais yetu awe salama, tuombeni rais yetu atende haki. Lakini sio sehemu ya kumkosoa mtu kiongozi wa serikali.
alikosea kuzungumza masuala ya haki na kutekwa madhabahuni kwake.
Siwezi moja kwa moja kusema amekosea kwa sababu kila mtu na maarifa yake.
Hapo mnapapinga kidogo, hamtaki kunyoka. Yaani swali langu, alikosea kwa sababu umesema huwezi. Sasa kwa tafsiri hiyo tunageuza hapo kwamba alikosea kuzungumza masuala ya haki kwenye madhabahu.
Narudia tena, masuala ya haki inatakiwa uambie washirika katika media kwamba tuombeni kwa sababu kuna watu wanapotea na hatujui wanapoteaje.
Kwa hiyo unaona ni sawa kanisa lake kufungwa, maoni yako?
Sioni sawa kwa sababu kanisa haijakosea. Aliyokosea ni mtu. Ni kama mimi leo nabii nikikosea ni mimi ndio ningewajibika, lakini kanisa haijakosea.
Na hii huduma yako umesema inaitwaje?
Kanisa la Israel Kombozi Tanzania, na imesajiliwa kisheria kabisa.
Ni la kwako ama ni la watu?
Ni la watu. Lakini mbeba maono ni mimi.
Ukimkosea Kusaga, kinachotakiwa ni
Ni Kusaga adili na mimi, asidili na kanisa, kwa sababu kanisa tayari ni watu wengi. Ni kama mimi hapa niko mwenyewe hapa nyumbani kwangu, lakini mali ya kanisa na mali ya kwangu haingiliani.
Wewe kwa tafsiri yako masuala ya haki ya yani na haki, yani kupatikana kwa haki za watu yanapaswa yazungumziwa wapi?
Kupatikana kwa haki za watu tutazungumzia kwenye maombi. Tuombee watu wapate haki, lakini sio kukosoa, kwa sababu kukosoa na kuombea ni vitu viwili tofauti.
Gwajima alikosoa. Wewe ulimsikiliza vizuri?
Mimi kwa kweli niko busy kwa
Ni mtumishi mwenzako lakini yule.
ni mtumishi mwenzangu, lakini mimi niko busy. Najua nabii masaa 24 kwenye maombi.
Kwa hiyo haufahamu kilichopata huduma yake.
Na nasikia tu, lakini sijaingia kwa undani zaidi kwamba alikosoa na nini na nini, lakini hiyo tuache tu.
Umesikia kwamba au nabii unaogopa?
Sio kwamba naogopa, ila kuzungumzia jambo la serikali inatakiwa uzungumzie kwenye vikao vya serikali.
Au unaogopa baada ya kuzungumza utakachokuzungumza na wewe huduma yako?
Mimi huduma yangu haiwezi fungwa kwa sababu serikali inanifuatilia na inajua kabisa mimi siongei swala la serikali kwenye huduma. Mimi changu nasema jamani, tuombeni serikali, tufanye hivi, tufanye basi, ili haki itokee.
Sasa hivi watu hawamtafuti Mungu kwa nguvu. Kumekuwa na viwezeshi vingi sana kwenye huduma hizi. Maji, kuna chumvi. Nimeona pia kuna maji pia hapa ya Nabii Ernest Zakaria ili kuweza kufika kanisani. Imeeleza maelekezo hapa. Lakini tafsiri ya haya maji, tafsiri ya chumvi, tafsiri ya vitu mbalimbali ni nini hasa? Ni Mungu anazungumza na ninyi, na huwa imani zenu zote zinafanana kwamba ukikuta Nabii Kusaga naye kanisani kwake ana maji, ukimkuta Nabii Neema naye kanisani kwake ana chumvi. Yaani tuna hivi viwezeshi mbona vinafanana?
Huoni kama ni sahihi?
Yaani kila watu mnapewa maono yanayofanana wote kwamba wote mtumie maji.
Hii maji unavyosema ni kisaidizi. Mimi nakwambia mwanahabari, hata hii koti yako ni kisaidizi, kwa sababu inakusaidia kufunika baridi. Hii mic ni kisaidizi. Kwa hiyo maji, kila kitu ni kisaidizi. Spika kwenye kanisa ni kisaidizi. Kwa hiyo bila visaidizi tutaendaje? Sijui umenielewa.
Kwa visaidizi ndio vinawasaidia nyie.
Ngoja nikwambie, mic sinasaidia kusapoti sauti au haisaidii? Haya, media kama hii ni watu wangapi sasa hivi wanatutizama? Ni wengi. Sio usaidizi. Koti yako kukufunikia baridi sio usaidizi.
Lakini maombi yani haya maji yana mbadala. Manake ukiomba, ukimtafuta Mungu kwa juhudi na nini, wakati mwingine anasema Bwana haina haja kutumia maji.
Maji haya sio ndio yanaponya, ni neno la Mungu nikitamkiwa ndani ya maji inabadilisha kuwa damu ya Yesu Kristo, inafanya kazi. Lakini ni lazima uwafundishe watu kwa imani kwamba bana, hii maji ukinywa tunaibadilisha kwa mwili wa Kristo, wanakunywa. Lakini ukisema habari ya visaidizi, hata kinanda ni kisaidizi.
Sasa kwa nini yote inafanana? Yaani kwamba mimi Nabii Kusaga natumia maji na wewe Nabii Zakaria pia unatumia maji. Yaani haya maono ni Mungu anawaletea mawazo hayo yanafanana, tutumie maji na chumvi ama nini?
Ni kwa mfano sasa hivi, kwa sababu tunafanya huduma bure bila kuwadai watu, kwa hiyo tunaweza kusema hii maji tutakupa kwa 1000. Hii 1000 tukipata tunanunua maiki ya nani, ya kanisani. Tukishanunua maiki ya kanisani inatusapoti. Kwa hiyo hivi Ni vitu tu vya kusapoti.
Kwa hiyo maji haya ni shilingi ngapi?
Kwa mimi natoa kwa sadaka ya 1000 tu.
Tujaribu.
Kwa hiyo ni support tu.
Kwa kweli maji ni mazuri. Maji ni mazuri.
Sadaka na kila kitu.
Sasa hapa tunasaidia kukata kiu, ama mimi ambaye labda siamini katika maji haya naweza nikanunua tu kama,
Ukiwa unaumwa tumbo pia, alafu tukakujenga kwa imani, ukinywa unapona.
kwa hiyo ukawa hujanijenga nikawa nimeanunua tu nkanywa, hayasaidii.
Yatasaidia, lakini wewe utakuwa hujui, lakini yatakuwa imefanya kazi kwa sababu mmewekewa mkono.
Kwa hiyo kwa hapa nimekunywa ndo nisaidia haya.
Yanakusaidia sana, na leo umekunywa hiyo, lazima ukubalike dunia nzima.
Bwana, niko na Nabii Ernest Zakaria, ni mtumishi wa Mungu huyu. Tunazungumza mengi na ametupa uwanda mpana wa kuzungumza naye. Nje na utumishi wake pia anaishi na jamii. Ni namna gani ambavyo wewe unashirikiana na jamii yako katika masuala mbalimbali ya kiserikali, ya kijamii hapa, kwa sababu kuna serikali ya mtaa na vitu kama hivyo?
Tunashirikiana kwa sababu ikitokea kwamba kuna jambo la serikali la kuchangia, tutafanya michango. Ikitokea kwamba kuna namna ambayo watu wanatakiwa, nitawahimiza watu kanisani, nendeni, kwa sababu tayari serikali imeniamini. Kwa hiyo kama kuna sehemu wanasema leo jamani tunapiga kura, tunatangaza kwamba jamani nendeni kapige nini kura, kwa sababu tayari sisi ndio tumemiliki watu na serikali inatutegemea pia katika hii kusanyiko kwamba tutawajenga vizuri kwa imani, pasipo na vurugu, pasipo na kuleta vurugu, kukosesha amani katika nchi. Kwa hiyo tunasaidiana pia kuwajenga watu.
Tutafahamuje kwamba Nabii Ernest Zakaria ni nabii wa kweli, au tutafahamuje huyu mtumishi huyu ni nabii wa kweli? Kwa sababu mwisho wa siku wengi wamekuwa wakiingia kichwa kichwa kama nabii hawa, wanabaki kulia tu.
Katika Biblia imezungumza kwamba nabii atabiria habari ya amani. Amani hiyo ikitokea ni nabii, ni Mungu kweli amezungumza na nabii. Na pia nabii wa uongo utamjua, kwa sababu nabii wa uongo utamjua wakati unasoma Biblia. Sababu nabii wa uongo hafundishi imani. Sijui umenielewa. Atafundisha vitu vyake ambavyo havinyooki. Lakini nabii wa ukweli atakufundisha imani, atakufundisha kupendana na watu, atakufundisha na hata kudai pesa, lakini atakufundisha kutoa sadaka kama kawaida.
Huyu ndio nabii wa kweli.
Nabii wa kweli utamjua kwa kusoma Biblia.
Sadaka zetu ama sadaka tunazotoa kanisani zinakwenda wapi?
Sadaka unazozitoa ni kama nilivyokuambia, tunavyotoa sadaka katika maji. Tutanunua maiki, tutanunua speaker, tutafanya maendeleo ya kanisa. Na mpaka sasa tunafanya maendeleo ya kanisa kwa sababu mimi hapa ni mkulima. Mimi ni mfugaji. Nina mashamba yangu huko maheka na maheka. Kwa hiyo zile sadaka za kanisa tunafanya maendeleo ya kanisa.
Kwa siku Jumapili moja unakusanya fedha ngapi?
Wagonjwa huwezi kuambia umepata shingapi kwa sababu mgonjwa
Kwa sababu ni jambo ambalo watu wengi ndio wanafuatilia, wanapaswa kujua, kwa sababu si fedha ambazo wanatoa.
kwanza Biblia inasema utoapo sadaka mkono wa kushoto usijue.
Kwa hiyo ni siri yenu hiyo. Lakini watumishi wengi ni matajiri kutokana wanasema bwana sadaka zetu hizo.
Injili ni kama tuseme kama mtu mwenye biashara. Mtu mwenye biashara yake, duka yake. Kwa hiyo injili yetu tukiwajenga watu kwa imani, watajenga kanisa. Ni kama tu umjenge mtu kwa imani, afanikiwe kwa nyumba yake, afanikiwe mahali popote anaposimama kwenye kazi yake. Kwa hiyo tuseme hii injili ni kama mtu mwenye biashara. Kwa hiyo ina maana unajenga watu, wakishaokoka ni rahisi kutoa sadaka.
Lakini mmekuwa mkitajirika sana. Ni sadaka zile ambazo tunatoa ama ni kama hivyo ulivyosema ni hekari za mashamba?
Siwezi kusema unaweza kutajirika bila Mungu. Hata wewe mwanahabari sasa hivi Aliyokupa hizi kamera ni Mungu. Na kuna namna ambayo ukifanya kazi yako Mungu anaachilia milango. Na ndio maana nakuambia kama mtu akitoa sadaka ikajenga kanisa, kinachobaki ukalima shambani, hujapata maendeleo.
Kwa hiyo zile sadaka ndio unazipeleka shambani.
Lazima izunguke, kwa sababu hii maji hapa ni sadaka. Hii kiti niliokaa ni sadaka. Siwezi kukudanganya. Kwa hiyo ina maana injili ni kama mtu mwenye biashara yake. Kwa hiyo ina maana ukijenga watu kwa imani, lazima wale watu watafanya kazi ya Mungu.
Ni kwa nini manabii wengi mna ulinzi mkubwa sana?
Tuna ulinzi wa aina gani?
Yaani mabodyguard wengi mnazungukwa hivi hapa na pale.
Tunapigana, tunavyowaponya watu, uadui inakuwa mkubwa.
Kwa hiyo hapo ulipo wewe una maadui wengi.
Maadui ni wengi kwa sababu kuna mtu alilogwa na mtu fulani. Nikaja nikamwombea akapona, akakaa kanisani. Kuna mtu mwingine alinyang'anywa uchumi kwa uchawi, nikamwombea uchumi ikarudi. Tayari wale watu wengi wanakuwa ni maadui. Alafu pia kuna kutembea na wanafunzi. Kwa hiyo wale mabodyguard tunasema ni wanafunzi wetu.
Maanake mnatengeneza mazingira yenyewe kutofikika.
Yani kwa mfano mimi napendwa na watu sana. Ina maana sasa hivi hapa tukiondoka kwenda kanisani, wewe hata hutanifikia tena. Watu wanakuzunguka. Baba, ili ashike vazi la nguo. Akishika tu vazi la nguo, anaanguka kule amepona. Sasa kama leo hatutaikiwa fence, ni takatwakatwa hii vazi langu lote litaisha. Kwa hiyo lazima waweke fence kwa ajili ya utaratibu pia.
Na wale walinzi mnawalipa?
Hatuwezi kuwalipa kwa sababu ni watoto wa kiroho ambao tumewajenga kiroho.
Wale mabodyguard.
Tunawajenga kiroho, alafu tunawafanikisha katika imani. Tukishawafanikisha katika imani, wanakuwa na vitu. Wakishakuwa na vitu, basi ukimwambia tufanye kazi ya Mungu, anakubali.
Na wao wana familia wanahitaji jioni angalau wakirudi warudi na unga. Sasa atakaje tu kwako akikulinda wakati anahitaji na yeye apate chochote
Si wanafanya kazi? Wanafanya kazi.
ya kukulinda?
Wanafanya wao kazi kwa sababu ulinzi itakuwa Jumapili.
Jumapili peke yake.
Jumapili pekee yake. Kwa hiyo namfundisha kwamba kafanye kazi, lakini wakati nakuhitaji utakuja. Sasa kwa sababu ni watoto wako wa kiroho wanakusikiliza.
Wewe siku yako ya kuwaona watu mmoja mmoja ni siku gani na gharama yako inakuwaga shilingi ngapi?
Kuna Alhamisi, kama Alhamisi iliyoisha nilihudumia watu 54. Alafu jana Jumamosi niliombea watu 55. Alafu Ijumaa niliombea pia watu. Kwa hiyo kuonana na watu hakuna gharama yoyote, lakini utafundishwa kuingia na sadaka ili usiende mkono mtupu.
Kwa hiyo kwa mfano mimi sina kabisa, inakuwaje sasa?
Unayo.
Yaani kweli Nabii Ernest nimekuja. Unajua kuna wale kweli ambao hawana kabisa chochote cha kupeleka, ila anahitaji maombi.
Unayo kwa sababu si umevaa hii koti na t-shirt huku ndani.
Sasa nikaiuze.
Uza hii koti kwa sababu Biblia imesema uzeni mlivyo navyo mtoe sadaka ili Mungu awabariki.
Kwa hiyo nitoe koti langu nikaliuze nikuletee sadaka.
Leta sadaka kwa sababu amesema viuzeni mlivyo navyo.
Sasa si ndio kama huduma mmezigeuza kama biashara?
Yani hamnaga mtu maskini. Hamna mtu maskini. Kwa hiyo tukisema kwamba ingieni bila sadaka, watazificha nyumbani.
Ni principle yenu manabii.
Kwa hiyo kuna kitu nakificha hapo kwamba wewe hapa ni tajiri, si una koti hapa. Kwani ukitaka kumtolea Mungu huwezi kumwambia mtumishi, nakupa hii koti yangu sadaka, haya sweta ile pale jamani.
Huyu jogoo kidogo anatupigia kelele bwana, atoke hapo. Atakuwa anatuharibia, itakuwa ni agenda ya siri hii. Kwa hiyo nyie, hiyo ni principle yenu nyie kama
Yaani kama sisi tunawajenga watu kumtolea Mungu, lakini hatuwanyang'anyi. Tunawajenga watu. Wewe unasema sina sadaka. Unayo,
wewe sadaka yako inaanzia shilingi ngapi?
hatusemi naanza ngapi, ila unafundishwa kuingia kwa sadaka. Uwe 5, uwe na 10,000, uwe na 50,000, uwe na 500,000, we ingia, kwa sababu tunacholenga ni watu kuponywa.
Kuanzia kiwango gani hicho?
Lakini ukisema sina sadaka na wewe ni tajiri bado, si una koti wewe, si utoe hata hiyo koti umpe Mungu.
Kweli bana. Leo nimepata experience mpya. Na ndio maana nikasema kwamba inaonekana biashara no, inaonekana huduma ya, tuweke neno gani, biashara ama huduma?
Hiyo ni huduma ya kiroho.
Yaani inaonekana huduma inalipa zaidi ya kinabii.
Sio kwamba inalipa, ni kwamba tukiwajenga watu kwa imani, watu hutoa vitu kwa kujenga huduma. Yaani hata wewe Bwana Kusaga ukiniamini sasa hivi, yaani ukija hata kama una laki lazima unipe 50 tu.
Ni nini ambacho unakipanda mpaka nishawishike?
Pia ukiwa na tatizo sasa hivi, labda unaumwa tumbo, ukakula dawa hujapona, hivi ukija nikakuombea huwezi kunipenda? Huwezi kunipenda.
Kama sina nakupenda ndio, lakini kama sina
Wewe usinipe, njoo nikuombee bure.
kukupenda nitakupenda.
Sawa, nakuombea bure. Alafu ukapona. Ulivyopona ukaenda, ukasikia sauti na kuambia kwenye akili yako, nenda katoe sadaka kwa mtumishi wangu. Utakataa?
Hapana, siwezi kukataa.
Ndio hiyo huduma inaenda hivyo sasa.
Hii ni mpya. Na lakini kikubwa zaidi nilikuwa natamani kufahamu, wewe ni Masai.
Mimi ni Masai.
Umewezaje kutoka kwenye jamii yako ya Kimasai ambayo inaamini katika, yani katika Wamasai wanaamini sana katika mila.
Ndio.
Na katika hizo hizo mila Mungu anawasaidia. Unakuta wanaenda kuabudu chini ya mti, wana maeneo yao yale. Nilikuwa nimeenda juzi kule Simanjiro, nikaona wakishafikisha rika kuna sherehe zile wanafanya. Kuna wale watoto wadogo hivi wanachukua mavi ya ng'ombe wanarushia wamama ambao hawajazaa. Mwisho wa siku wale wamama wanazaa. Kama juzi tulienda tukaambiwa wamama walikuwa mama sita, lakini wamama watano kati ya wale wa mwaka jana sasa hivi wana mimba. Wewe umewezaje kutoka katika mila hizo na ukaamua sasa kujitenga? Kwa sababu kwa vyovyote kujitenga maana yake unakataa haya yote ya jamii yako.
Kuna wingu liliingia katika jamii yetu ya Kimasai ambayo imetusaidia sana. Umeona sasa hivi manabii wamekuwa wengi. Kuna nabii wetu anaitwa Nabii Mkuu Joe Davy, daktari balozi wa amani. Wamasai walivyompokea Joe Davy ndio sisi tukakombolewa. Kwa hiyo zile mila zikafa, zikabaki kwa wachache tu. Na ndio maana unakuta sasa hivi Wamasai wengi ndio manabii, Wamasai wengi ndio wachungaji.
Kwa hiyo roho mmeitoa kwa Joe Davy.
Tumetoka kwa mzee kule. Kwani mkuu wa manabii ni si yeye? Ni mkuu wa manabii.
Sasa Wamasai wanaingiaje hapo?
Walimpokea baada walivyokuja wakampokea wakampa kiwanja. Ndio sasa Wamasai walivyomkubali, ndio na sisi tukapata hii neema ya kinabii sasa.
Na utafahamuje kwamba huyu nabii kiwango chake ni cha tofauti na hawa manabii wengine? Yaani mfano kiwango chako wewe Nabii Ernest, utofauti wake na nabii mkuu Joe Davy ni nini?
Yule ni mzee ni mheshimiwa aliyotuzaa, amezaa manabii kiasi kwamba alifanya kazi miaka nyingi. Kwa hiyo kiwango cha nabii mpe muda. Muda itasema ndio kiwango cha nabii. Hata angekuwa ni mwongo, ukimpa muda, ule muda itasema.
Kwa sasa role model wako ambaye unamfuatilia mara kwa mara ni Joe Davy.
Mimi pia ni damu yake, kwa sababu alionizaa mimi alizaliwa na baba yule. Na nikisema mimi ni mjukuu, na kuna wakati mheshimiwa alisema Mungu ana wajukuu lakini ana watoto. Kwa hiyo nikisema mimi ni mjukuu inakataa. Kwa hiyo mimi ni mtoto wake. Kwa sababu ukiwa kiroho, kwa sababu baba alionizaa ametokea pale. Kwa hiyo kwa kweli ni damu damu. Na ukiona manabii wote Tanzania wametokea pale. Ni nabii mkuu Joe Davy, daktari, balozi wa amani.
Wakati na ukizungumza hayo yote lazima uyatambulishe majina yake yote.
Na lazima watambulishe kwa sababu tunamfahamu. Na ndio alitufundisha kutembea na mabodyguard, alitufundisha kufanya vitu vingi sana. Kwa hiyo na pia tunavyoishi kama hapa mimi Bethlehem napoishi, yani kuna kuiga kwake.
Natamani kidogo kufahamu Nabii Mkuu GeorDavie, sisi tunavyomuona madhabahuni, wakati mwingine mimi binafsi yangu sijai kumfikia hata kumsalimia hata mkono wake. Labda kama ikitokea, labda iwe bahati sana, na labda niwe na sababu pia ya kwenda. Ni mtu wa kuishi maisha namna gani nje na tunavyomuona kwenye madhabahu ile? Yaani nyie kama watoto wake wa kiroho aliowazaa kiroho, huwa mkikaa hivi ni mtu wa namna gani?
Ni mtu wa kifahari, ni mtu mwenye pesa, ni mtu ambayo kwa kweli pia ana moyo wa kusaidia watu, ana moyo wa kusaidia makanisa, ana moyo wa kusaidia manabii, ana moyo wa kusaidia watoto wake. Mimi mpaka nimezaa mitume, nimezaa wachungaji, nimezaa wainjilisti ni kwa sababu yake. Kwa sababu yeye ndiyo ameleta mbegu ya kinabii. Sijui unanielewa. Nabii mkuu GeorDavie, daktari, balozi wa amani. Yani bila huyo sisi tusingekuwa sasa ni manabii.
Kuna kipindi fulani baadhi wakasema kwamba ukienda tu pale na vitu vyako vyote vinayeyuka. Unamkumbuka yule mwimbaji anaitwa Goodluck Gozbert, alichoma gari aliyopewa na Nabii Mkuu. Ulimsikia tena anaitwa nani yule Bashando, alizungumza pia, mimi niliwahi kufanya naye interview, akasema ni kama vile unapoteana namna fulani. Ni kweli wanasema ama ni kwamba wanazusha tu?
Unapoteaje?
Yaani kwamba kama ulikuwa na vitu vinaisha ukienda pale kanisani kwako.
Mbona mimi nimeenda na vijaisha? Na
Sasa nataka unisaidie, ni kweli ama?
hamna, sio kweli. Ni mtu tu anataka yani ngoja nikwambie. Kama mkuu amekupa gari, alafu wewe ukaenda kupakia makahaba kwenye hiyo gari, utapona wewe? Maana yake unaweza kupewa sadaka ya madhabahu, alafu ukaenda kutendea kazi ambazo sio zile. Sijui mnanielewa. Lazima hatari itatokea. Lazima kuna kifungo kitatokea kwenye maisha yako. Ina maana sio nimesema kwamba wale walifanya dhambi. Hapana, ni mfano kwamba mheshimiwa amekupa gari. Baada ya hiyo gari uende naye kwenye injili, unaenda naye disco. Baada ya hiyo gari uende naye kwenye injili, unapakia vitu ambavyo havifai. Kwa kweli hiyo sadaka haitakaa kwenye mikono yako. Utaona hii ni uchafu, lakini mheshimiwa amesaidia watu wengi sana.
Kwa hiyo ukapewa leo benzi, una mke na watoto, ile gari hupakizi familia yako, unapakiza wengine, mabinti wale nini,
Wengine hiyo mali itakaa mtumishi.
mnaenda lodge hivi,
Wakati mheshimiwa amepiga magoti, amewazaa manabii, amepiga magoti, ameleta gari amekupa kwa ajili uende ukafanye huduma yako. Kwa kweli mimi nazungumza na nadhani watazamaji wanaona, huwezi kupea masadaka ya madhabahuni ukaenda kufanyia kitu kingine. Ukifanyia kitu kingine lazima utachanganyikiwa.
hautabaki salama.
Au utabaki salama. Kwa hiyo sio kwamba mheshimiwa ana kitu anawafanyia watu, ni watu wenyewe wanamkosea kwa Mungu
Wanakosea masharti ya sadaka.
ya sadaka. Kwa sababu sadaka ina masharti kwamba unapopokea sadaka fanyia kazi ya Mungu. Sasa unaenda kufanyia vitu vingine, alafu wewe uje uchome gari, ni wewe mwenyewe umechanganyikiwa.
Anaitwa Nabii Ernest Zakaria, ni mtumishi wa Mungu huyu, na natamani tumalize, lakini kikubwa zaidi kuna wale manabii ambao ndio sasa hivi wanachipukia.
Ndio.
Nini wazingatie, waishi katika misingi gani, ili wasione tu kwamba wakikuona Nabii Ernest leo umekaa hivi, saa ingine unatumia gari kali, unafanya hivi na nini, wanaona tu bwana huyu ametokea alipotokea. Lakini mwanzo umesema kwamba ulianza ukafukuzwa, ukaenda hivi, ukaenda kurudi, lakini mtu anataka tu leo awe nabii, leo leo apate watu, leo leo awe nani.
Mimi nawaambia manabii wao ambao wanakuwa sasa wa join na baba zao, Wa kiroho ili waweze kupewa maono zaidi, ili waweze kufundishwa zaidi, kwa sababu pia kumwacha babako wa kiroho ni hatari, hauwezi kukua kiroho. Kwa hiyo mimi leo unavyoona, mimi kwanza leo natembea na Range, japo ni namba ya sio namba mpya, lakini na namba iliyopitwa kidogo. Lakini alionifundisha kutembea na Range Rover ni mzee Jodevi. Nabii mkuu Daktari Jodevi, balozi wa amani. Ndio nilimuona anatembea na Range na mimi nikatamani. Lakini pia nikawa namuombea katika maombi yangu. Yeye hajui kama mimi namuombea, lakini moyo wangu inampenda sana. Na si support kabisa kwamba ana kitu kibaya wanaofanyia watu. Mtu akikupa gari kuna kitu alichofanya, hapana. Ni kwamba mheshimiwa ana uwepo wa Mungu. Sasa uwepo ule wa Mungu alionayo, ukifanyia tena dhambi ni mbaya. Kwa hiyo manabii mnayenitizama, wahakikisheni kabisa mko kwa baba zenu, mnaendelea kuwatumikia mababa zenu, mnaendelea kuwaheshimu, mnaendelea kupanda mbegu kwa baba zenu, utaona Mungu akifanya kitu.
Kuwa na mahusiano na wake za watu, hizo tuhuma zimekuwa zikiwepo kwamba pia mmekuwa vyanzo vya kuvunja sana ndoa za watu. Hili wewe ni nabii, unalielezeaje na je ni la ukweli?
Mimi sioni ukweli kwa sababu ni nabii yupi yule aliokutwa amevunja ndoa ya mtu? Kwa sababu mimi na watoto wangu na mke wangu hapa, kila nabii ana mke wake. Ni yupi yule aliovunja? Hamna, ni uongo, ni kuchafua huduma.
Nikuulize hili swali nabii, una mchepuko?
Mchepuko ni nini?
Yaani una mwanamke wa kando?
Ngoja nikwambie mtumishi, dhambi, Biblia inasema Mungu hawasikii wenye dhambi, bali ukiwa ni mcha Mungu na kutenda mapenzi yake, Mungu msikia mtu huyo. Maana yake huwezi kuwa na mke wa nje alafu bado unafanya deliverance. Kwanza yale mapepo yatakuingia yote, alafu hutakuwa na nguvu na ujasiri wa kufanya ile huduma. Kwa hiyo wewe mwangalie mtu anayefanya huduma ya deliverance katika viwango, hawezi tena kutenda dhambi.
Na ni vitu gani ambavyo vinafanya yani ili huduma yako ipotee kabisa? Ni vitu gani vinawagharimu hawa manabii?
Ukitaka huduma ipotee kabisa, nenda kwenye hiyo uliosema kuchepuka. Ukitaka kabisa kufutwa, fanya hiyo kitu. Yaani bora watu ungeiba hela, hela ingekuwa nafuu, lakini fanya hiyo kitu utapotea moja kwa moja, kwa sababu amesema usizini. Biblia inasema usizini. Na Yesu Kristo akawaambia sio kwamba tu usizini, hata ukitazama na kutamani umekwisha kuzini. Yaani kama kwa mfano nikimwangalia binti moyoni nikasema namtaka, ni kosa. Na hautakuwa na ujasiri na nguvu pia.
Kwa kinachowapoteza manabii wengi ni dhambi ya uzinzi.
Ni uzinzi, roho ya kupenda fedha, roho ya uzinzi, sijui mnanielewa, na roho ya kutokusamehe. Hizi roho tatu ni hatari sana. Roho ya uzinzi, roho ya kupenda fedha, roho ya kutokusamehe, kwa sababu kwa sisi watu wanatufanyia makosa mno. Sasa kama una roho tu ya kuwaeka kuwaweka kuwaweka, basi Mungu ataonekana.
Mimi nikushukuru kwa muda wako.
Asante.
Bwana, mimi naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Huyu alikuwa anaitwa mtumishi wa Mungu Nabii Zakaria Ernest. Yeye nyumbani kwake ni hapa maeneo ya Block F, panaitwa Bethlehem. Ni eneo ambalo lina mandhari nzuri na nini, na ni mtu ambaye amefunguka kwa namna yake, jambo ambalo watumishi wengi sana ukiwauliza maswali kama haya muda mrefu sana angesha kasirika na nini na nini, angeshindwa kujibu, kwa sababu wengi Nabii Ernest wanapenda kuulizwa mambo ya mbinguni tu. Sasa leo mimi nimekuuliza tu yale maswali ya kawaida ya kijamii ambayo wengi walikuwa wanatamani hata kama wangekaa na wewe wangekuuliza.
Yani hata mimi kidogo nichukue kidogo, kwa sababu ulibezi sehemu ambayo sitaki kwenda. Lakini nakushukuru mwanahabari kwamba umeingia katika Bethlehem, na muendelee kukaribia.
Muendelee kukaribia, na pia nawaambia watazamaji kwamba waingie katika kanisa la Israeli Ukombozi, Engo Sheraton. Ukipanda tu gari Engo Sheraton, waambie nishushe kwa Nabii Ernest. Kila mtu anapajua. Kila mtu. We mlete mgonjwa, kama umemweka kwenye machela mlete. Sijui hawezi kutembea mlete. Ndio kazi yangu Mungu alionipa.
Lakini nikupongeze pia kwa sababu hauna mbwembwe nyingi.
Inawezekana kuwa na mbwembe kwa sababu kwani ulishawahi kuja kunikuta?
Yaani kama ungekuwa na mbwembwe nyingi tungeshazisikia.
Najua kwanza mimi na miaka 51. Yaani umri wangu.
Na huduma yako?
Huduma yangu ina miaka 20.
Unadhani mimi mwandishi wa Wananchi nisingesikia kama kuna mambo ambayo hayako sawa?
Ungesikia kwa sababu nyinyi si ndio watu wa mjini sana. Nadhani ungesikia. Na ukisikia pia usiache kuniuliza, kwa sababu ukiniuliza ndio najengeka vizuri pia. Lakini mimi sasa hivi na miaka 51. Yaani ukiniona hivi unaona kama ni kijana, lakini imesogea kidogo, na sitaki kuwa na mbwembe kwa sababu kuna hekima pia ya utu uzima.
Basi Mwenyezi Mungu akujalie zaidi na huduma njema na akuhuishe zaidi kila siku. Bwana, pia ukinunua maji ya Nabii Ernest yana maelekezo pia wapi na namba za simu, namna ya kuwasiliana. Kwa hiyo mtu akitaka kuwasiliana sasa anataka kufika kanisani, namba ni zipi?
Ukitaka kuwasiliana kuna hizi namba hapa za kanisa kwamba kuna hiyo ya message ya nabii kabisa ambayo ni 0756 59 81 10, ambayo hiyo ni ya message tu. Alafu kuna namba ile ambayo ya kupiga ndani ya kanisa. Kuna hiyo namba ya kupiga ambayo ni 0746 80 41 68. Hiyo ni ya kupiga kabisa, unapewa maelekezo, utapokelewa na secretary, atakupa maelekezo siku ya huduma. Karibu.
Kwa kweli maji haya ni matamu na nitakunywa halafu nitaondoka na mengine. Mimi naitwa Kusaga, nikutakia utazamaji mwema wa kila kile ambacho kinaendelea. Kwaheri.